Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, napenda kushukuru tena Mwenyezi Mungu kujalia siku hii ya leo tukawa tupo hai na wazima, na alhamdulillah tumefika pahala hapa, pahala ambapo tumekuja mahsusi kwa ajili ya shughuli ya ibada, shughuli ambayo tumekuja kuwashughulikia ndugu zetu watoto mayatima, kuweza kuwasapoti katika chakula cha mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo leo tupo katika fundraising event kwa ajili ya Ramadhani inayokuja siku za mbele tu kuanzia sasa, si siku nyingi. Na event hiyo tunafanya kila mwaka takriban tangia TAQWA imeanza. TAQWA Orphans Trust Tanzania ni taasisi ya wanawake ambayo imeanza rasmi mwaka 2011 na imesajiliwa na serikali, na ni taasisi ambayo inaendeshwa na wakina mama ambao tulikaa pamoja na kufikiria jambo gani la kheri la kufanya. Kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema ambayo ametujalia, neema mbalimbali ambazo ametupatia Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia kuwasaidia wenzetu katika society, katika community, tufanye kitu ambacho tunasaidia na sisi tupo kule tunawashika mkono wale ambao kidogo hali zao ziko dhaifu kulinganisha kidogo na za wengine. Tumetofautiana katika hali tofauti tofauti. Kwa hiyo sisi tulichofikiria ni kuwashughulikia watoto mayatima, lakini mayatima specifically wale wanaishi majumbani, yani home based orphans, watoto ambao wanaishi majumbani kwao na wazazi wao pia au na close relatives wao wako pamoja nao katika hali na mali, usiku na mchana, nao inaishi nao kama watoto wao. Na tulifanya hivyo kwa sababu tulisoma historia ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jinsi ambavyo alizaliwa tayari ni yatima, akaishi ile kwamba ni yatima, akafa babu yake alikuwa amemlea, akabakishwa yeye, akalelewa na ami yake. Yani alikwenda katika mikono ya ndugu zake mmoja baada ya mwingine mpaka akafikia umri wa utu uzima. Na ile ndicho sisi kigezo chetu, ndio mfano wa kuigwa na ndio mfano wa kufuata. Kwa hiyo tukaona sahihi kabisa mtoto yatima aishi nyumbani kwao, na sisi yule ambaye yuko nyumbani kwao lakini anahitaji msaada tupeleke pale pale nyumbani kwao ili aweze kusaidiwa. Na sababu kubwa nyingine ni kwamba mtoto pale akiwa katika maisha anaishi na ndugu zake au watu ambao wamemzunguka, ambao wana culture moja, ambao ni ndugu zake wa damu, anapata ile mapenzi ya kweli, anapata huruma za ukweli, lakini pia anakuwa katika mazingira yale yale yaliyokuwa anakuwa wakati baba yake alipokuwa hai. Kwa hiyo hawezi kuona sana ile point ya kwamba yeye ni yatima mpaka ajikumbuke kwamba yeye ni yatima. Lakini tukifanya comparison na wale ambao wanaishi vituoni, ambao kila wakati wanajua hiki ni kituo cha yatima, mpaka jina kimeandikwa kituo cha yatima, labda jina fulani jina fulani, tunahisi kwamba ni vyema watoto wakaishi majumbani na wazazi wao. Kwa hiyo na sisi support yetu iko pale. Tuje kwenye point ya leo. Tunachofanya siku hii ya leo, tuna raise fund kwa ajili ya chakula cha mwezi wa Ramadhani ambayo ni iftari, vyakula mbalimbali ambavyo vitaenda kusaidia kufuturisha watoto hawa katika mwezi wa Ramadhani. Na tunafanya hivi kwa sababu tunachosaidia sisi watoto mayatima, support yetu inakwenda kwenye mambo matatu ya msingi, ambayo hii ni basic needs kwa kila mtu, hasa kwa watoto wadogo ambao ni mayatima. Kwa hiyo kwanza tunashughulikia kwenye swala zima la chakula kwa kila mwezi waweze kupata chakula, lakini pia waweze kupata mahitaji yao ya elimu. Kama hivi wakifungua mashule mwezi ule mwaka unapoanza, tunajua watoto wanahitaji kupata uniform mpya, wanahitaji kupata viatu, wanahitaji kupata madaftari, stationery zote zinazohitajika. Lakini pia kama kuna vitu vingine vidogo vidogo dogo vya lazima ambavyo wanatakiwa kupata, lakini pia na ufuatiliaji, kuweza kufuatilia wale watoto katika masuala yao mazima ya elimu, elimu dunia na elimu akhira, kuangalia sekula wanafanya nini na kuangalia masomo ya dini wanafanya nini. Kwa hiyo hapo napo tumejikita kutoa support yetu kwenye masuala mazima ya elimu, lakini masuala pia ya afya. Watoto hawa huwa wanaangaliwa afya kila mwaka angalau mara moja, ili kuweza kujua afya zao zikoje na wanahitaji msaada gani katika masuala mazima ya kiafya. Na tuna program maalum ambayo tunaita Orphan Sponsoring Model. Hii ni model ambayo tuli create kuona kwamba itakuwa ni kitu rahisi sana kwa mwananchi wa kawaida wa ndani hata nje ya nchi ambaye anaweza kutoa sapoti yake, na tukaweka kima cha shilingi 55,000 Kwa mwezi kwa kila familia au kwa kila mtoto, ambayo hii moja kwa moja inaenda kuwanunulia chakula wale watoto ambao tumewaregister, tumewafanyia registration. Kwa hiyo wanakuja, tunanunua chakula, tunapeleka kwa wazazi wao wale ambao wanawalea, kinawasaidia katika muda fulani. Sio kama nikasema kwamba shilingi 55 naweza kununua chakula cha mwezi mzima, la hasha. Lakini ule mkono na sisi tumeushika pahala fulani katika mwezi ule kwenye masuala mazima ya chakula cha wale watoto. Ya, tulianza mwaka 2011, tulipoanza ilikuwa Disemba. Kwa hiyo mpaka mwaka 2012 Ramadhani ya mwanzo tulianza kutoa support. Na tulitoa support ya kipindi hicho familia 350. Kwa Unguja, kwa Pemba pamoja na Dar es Salaam tu tulianzia hivyo mwanzoni. Lakini sasa hivi tumeshatanua wigo kwa maana ya kwamba location zimeongezeka, lakini pia na idadi ya watoto imeongezeka. Mpaka target yetu ya mwaka huu ni kwamba tufikishe watoto 2000. Na watoto 2000 hao ambao tuna target ya mwaka huu ni kuwafikishia Unguja, Pemba, Dar es Salaam, Mkuranga, Kisarawe, Tanga kule Muheza, Morogoro na Rufiji. Hayo maeneo ndio ambayo tulianza kuyafikia mwaka jana. Kwa hiyo na mwaka huu tunafikia kule kule, lakini tumeongeza idadi ya watoto ili tuweze kupata watoto wengi zaidi. Na inshallah mwaka inavyoendelea ndivyo ambavyo tunatanua wigo kwa kuwafikia kwa idadi, lakini pia na location. Na watoto hao wamekuwa registered, wako kwenye database. Wengi wao hatujawafikia kwenye ile OSM niliyozungumza, ile Orphan Sponsoring Model. Bado ile mpaka sasa hivi iko hapa tu makao makuu Dar es Salaam, haijaenda kule kwenye mikoa tofauti tofauti. Lakini ile mikoa tofauti tofauti ambayo nimeitaja kule tumeshafika baadhi kwa masuala ya education, yani kuwafikishia zile uniform pamoja na stationaries pamoja na hii chakula cha mwezi wa Ramadhani, ndio wote ile mikoa niliyoitaja wanapata. Kwa hiyo kila mwezi wa Ramadhani unapofika huwa tunakaa kama hivi. Tumeanza leo ndio rasmi tunafungua mlango wa ile raising fund kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani, na tutaendelea hivi mfululizo mpaka mwezi wa Ramadhani utakapokuwa umeisha. Lakini huwa tunapenda tuweze kukusanya mapema ili mwezi wa Ramadhani ukianza tuanze kwenda kupeleka kwa wale watoto zile familia ambazo tunazipa support. Na tunatangaza rasmi na kwamba tumeifungua tayari, na kwa sasa hivi naweza nikasema kwamba tayari kuna stakeholders wengi ambao wameshatuelewa, wanatupa ushirikiano mzuri, tunashirikiana katika kukusanya. Wenye chakula wanatupatia wengine chakula, wengine wanatuletea pesa taslim ili tuweze kununua kile chakula. Na kazi yetu sisi tunakusanya kile chakula, tunakipeki katika ujazo ambao unafanana, tunawapatia, na huwa tuna target at least package isipungue at least kama shilingi 70,000 hivi. Chakula cha shilingi kina rate kutoka shilingi 45,000 mpaka 70, inategemea. Na wakati mwingine maanake unaletewa kabisa zile pack, wameshazipeki tayari, lakini chakula ikawa na thamani kubwa, huwezi tena kufumua ukafanya hivi na hivi. Wakati mwingine inapotulazimu tunafanya hivyo ili waweze kupata wengi, lakini wakati mwingine tunazipeleka zile package kama ambavyo tumezireceive. Na alhamdulillah tuna taasisi nyingi ambazo zinashirikiana sisi pamoja na watu binafsi. Naweza nikataja PBZ wao katika kutupa support ya hii benki ya PBZ wanatupa support sana, Azam wanatupa support, kuna DYCC wanatupa support, ASAS pamoja na taasisi nyingi ambazo nyingine sitaweza kuzitaja hapa, siwezi kuzikumbuka kwa haraka haraka, lakini niseme tu wale ambao nimewataja na wale ambao nisiowataja, kwa jumla wote tuna appreciate juhudi zao na jinsi ambavyo tumeshikana, na tumeshikana hivi kuona kwamba kile ambacho tunakikusanya tunakifikisha kwa ule umakini na umahiri wa wafanyakazi wetu. Alhamdulillah, mimi nashukuru sana, wanafanya kazi kwa bidii sana katika mwezi wa Ramadhani, wanakuwa busy mno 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 sote kwa jumla, ili kuweza kupeki na kupeleka sehemu ambazo zinahitajika. Alhamdulillah rabbil alamin, tunaendelea vyema na kila mwaka tuna increase number na also location za kuwafikishia watoto. Kwa hiyo hapa rasmi tumefungua na tunaomba yoyote yule mwenye sadaka yake alete. Lakini kuanzia raising fund hii ya leo, naomba tu niseme kwamba tumeingiza na ile portion ya sustainability ya TAQWA, kwa sababu kila wakati tunasema katika presentation zetu kwamba tunahitaji kuwa na big investment kwa ajili miaka ya mbele ijayo taasisi iwe inajiendesha yenyewe. Tuwe na vitu ambavyo vitakuwa vina generate fund wenyewe ili tuweze kufikisha kwa watoto kutokana na mfuko ambao utakuwa unatokana na mali zile ambazo Wenyewe zimejizalisha mle ndani ya taasisi.